Niwajulishe jeshi la polisi, niwajulishe, niwajulishe na sikieni maneno haya. Hatuna uadui na mtu yoyote. Sisi ni watu wa Mungu, sisi ni watu wa Mungu. Hatuna uadui na mtu yoyote, wala hatushindani na mtu yoyote, ila kazi yetu ni kuweza kutenda mema, kuweza kuwaonyesha njia iwapasavyo kupita. Sisi kazi yetu ni kuweza kuwaonyesha njia iwapasavyo kupita, namna gani ya kutenda, namna gani ya kuweza kuongoza kila mmoja kawa na amani kama familia zenu namna zilivyo na amani, basi kila mmoja awe na amani kama ninyi mnavyoishi na familia zenu, kama nyinyi mnavyolinda utawala huu ambao umesimamisha sanamu ili mfanye mabaya, mufishe watu wa Mungu, mwafanye kila aina mabaya, mwatupe magerezani, mwaweke kwenye vituo vya polisi, mwatese, mwatese kwa namna nyingi sana, kuwa na dhiki nyingi. Kwanza niwafahamishe, mnajichumia laana ya bure sana. Ni heri sana mngetimiza unabii wa kutenda mema. Ni heri sana mngekuwa upande wa watu wanaotenda mema kuliko kusimamisha sanamu ambayo mmesimamisha ili ionekane kwamba mnafanya kazi, ionekane kwamba mnalinda sanamu ambayo mmesimamisha ili kuja kufisha watu wa Mungu ambao hawana hatia yoyote. Na najua kwamba vijana hawa ambao umewakamata Martin James wakiwa na Yoramu hawana kosa lolote. Kosa lao ni nini? Kosa lao ni kupinga mazuluma maenezi. Kosa lao ni kupinga mauaji. Kosa lao ni kupinga utekaji. Kwani watu hawajatekwa? Kwani hamna mauaji ambayo yanafanyika katika taifa letu? Ifahamike sana, ifahamike sana, ifahamike sana, mjue nia za watu walizonazo. Hatupo kwa ajili ya kushindana na mtu yoyote. Hatupo kwa ajili ya kushindana na mtu yoyote, wala hapa hivi siongei kwa ajili ya kushindana na mtu yoyote, wala hata vijana walichokuwa na kipinga walikuwa washindana na mtu yoyote. Ni maandiko ametutuma, ni Biblia hii imeagiza ya kwamba kila mmoja asiangalie mambo yake mwenyewe, kila mmoja anampasa kuangalia mambo ya mtu mwingine. Hiki mnachokifanya ni kujichumia laana, ni kujichumia laana. Biblia hii kama mnaliamini neno la Mungu na nyinyi mnaapa kwa viapo kwenye kazi zenu ya kwamba tunaapa kwa mujibu wa Biblia, tunaapa kwa mujibu wa Korani. Naamini kwamba vitabu vyote hivi vinapinga mabaya, maenezi, dhuluma, vinapinga mauaji, vinapinga utekaji. Hakuna kitabu cha Korani ama Biblia inayounga mkono mtu kuua, inayounga mkono mtu kuteka mtu, mtu kudhulumu, mtu kuua, kufanya dhuluma, maenezi, ufisadi. Hakuna kitabu hicho. Sasa najua kwamba mmefanya haya ili ionekane kwamba mnafanya kazi nzuri sana, ili mpande vyeo. Ndivyo kazi ya polisi jinsi ilivyo, ndivyo jinsi ilivyo. Sasa hawa mliowakamata wanakosa gani? Wanakosa gani? Kosa lao ni nini? Ni nini? Kosa lao ni nini? Kwenda kuwatesa kwenye magereza. Kosa lao ni nini? Kwenda kuwatesa kwenye vituo vya polisi. Kosa lao ni nini? Hakuna kosa lolote ambalo watu hawa waliolifanya. Hakuna kosa lolote ambalo vijana hawa waliolifanya. Hii ni mujibu wa Biblia, ndio imetutuma ya kwamba pingeni ubaya kwa namna yoyote, pingeni ubaya. Hii ni Biblia hii. Hii Biblia alimadamu kama mnaiamini kwamba ni neno la Mungu, ni lazima Biblia hii tutatumia kuwapinga, na Biblia hii itatuongoza kutenda vizuri. Usiopenda kutenda wewe usimtende mtu mwingine. Kama kosa la vijana hawa ni kupinga mazuluma, maenezi, ufisadi, kosa lao ni kupinga mauaji, ni kupinga utekaji. Hapana, ni Biblia imetutuma. Ukisoma katika kile kitabu ngoja kwanza nijaribu kuwasomea baadhi ya maandiko. Kitabu cha Methali, niwasomee katika kitabu cha Methali 31 na ule mstari wa 9. Methali 31 mstari wa 9, naanzia mstari wa 8, nasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Wa 9 nasema, fumbua kinywa chako, hukumu kwa haki, uwapatie maskini wahitaji haki yao. Fumbua kinywa chako uwatetee watu walioachwa peke yao, uwatetee maskini, uwatetee wajane, uwatetee watu walioachwa peke yao. Kwani watu hawajaachwa peke yao ni uongo? Kwani ni uongo? Mbona kuna watu wanauawa, kuna watu wanaonewa, kuna watu wanaumizwa. Hata juzi niko hospitalini huko nakuta kuna watu yani ukijaribu kuna sehemu unaliendea jambo unashangaa tu wanaomba rushwa. Mbona marushwa yamo kila mahali unapokanyaga ni rushwa, maaskari huko wanapiga rushwa. Sasa Biblia inataka kwamba fumbua kinywa chako uwatetee watu walioachwa peke yao, uwatetee watu walioonewa. Hakuna ambayo tunaona mtu kwenye mamlaka anatetea watu waliouawa, watu walioumizwa ama ndugu zao, ya kwamba apate mili kwenda kuzika. Kuna mtu huyo.
Sasa kosa la vijana hawa ni kufungua kinywa kuweza kupinga maenezi, dhuluma, ufisadi, kupinga mauaji, kupinga utekaji. Ndio kosa lao, hawana kosa lote, hawana kosa lote. Ni heri sana mungejifunza kutenda mema kuliko haya unabii mnaotimiza kwa kumfurahisha mtu kwa kitambo kidogo. Niwaongezee baadhi ya maandiko katika kitabu cha Wafilipi 2:4. Wafilipi 2:4. Wafilipi 2:4 nasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Maandiko yanasema kwamba kila mmoja asiangalie mambo yake mwenyewe, yeye na familia yake, yeye na watoto wake. Hapana, kila mmoja aangalie mambo ya mtu mwingine. Wapi mtu anakuonewa, wapi mtu anakuumizwa, ni wapi mtu anakuonewa, ukamtetee mtu huyo. Yeah. Tuweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, kwani Yesu alikuwa anaangalia mambo yake mwenyewe. Tunasema tunamfuata Yesu, Yesu alikuwa anaangalia mambo ya watu wengine. Ukisoma Isaya 58, Isaya 58, Isaya 58:1, maandiko yanasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Hii ni Biblia imeruhusu kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo na dhambi zao. Watu wanaoua wahubirie, waambie acheni kuua. Watu wanaoteka waambie acheni kuteka. Watu wanaofanya dhuluma, ufisadi, maenezi, kila aina mabaya, lazima waambie simameni, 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 acheni kuua, kwa sababu maisha sio kuua. Wala wewe usione ni furaha kuua mwanadamu mwenzako, usione ni furaha kuondoa uhai wa mtu, usione wewe ni furaha kufanikisha mambo mwenzako akiwa analia, wewe ukiona furaha. Hapana, hapana, ni Biblia imetaka. Na kuongezea katika kitabu cha Yeremia 1:10 nasema, angalia, nimeweka leo juu ya mataifa, angalia, nimeweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa, kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hili kama mnaamini Biblia ni neno la Mungu, kazi ya mtu wa Mungu ni nini? Kazi ya mtu wa Mungu sio kuunga mkono wauaji. Kazi ya mtu wa Mungu sio kuunga mkono watu wanaoteka watu, sio kuunga mkono watu wanaofanya dhuluma, maenezi, kula rushwa, ufisadi. Kazi yake ni kupinga. Maandiko yanasema kazi yako wewe nimekuweka kuwa angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya ufalme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza na kujenga na kupanda. Kazi ya mtu wa Mungu ni kubomoa palikojengwa ngome za ufisadi, inatakiwa zibomolewe alafu zipandwe zijengwe. Sasa nafahamu kwamba hiki mnachokifanya kuwakamata vijana hawa mkijua kwamba wanakosa, vijana hawa hawana kosa lolote, hawana kosa lolote. Ngoja nikusomee baadhi ya maandiko. Nikusomea hapa hivi Isaya 62 mstari wa na Isaya 62 mstari wa 6 unasema, nimekuweka mlinzi juu ya kuta zako, nimekuweka mlinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. E Yerusalemu, yaani kwa mfano e Tanzania, e Tanzania, hawatanyamaza, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Hii ni Biblia inasema kwamba nimekuweka mlinzi, nimeweka walinzi, nimeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, yani juu ya kuta ya Tanzania ameweka walinzi. Mungu ameweka walinzi kwenye nchi ya Tanzania. Maandiko yanasema hawatanyamaza mchana wala usiku. Nyinyi wenye kinywa msinyamaze, wenye kumkumbusha Bwana. Lazima tuwakumbushe nyinyi Mabaya mnayafanya ili muweze kutenda mema, ndio kazi ya mtu wa Mungu. Sasa najua kwamba mmewakamata vijana hawa, mmewapeleka kwenye vituo vya polisi mkidhania kwamba ndio kufanya kazi nzuri sana, kwa sababu ikionekana kuna mtu anapiga kelele, anapinga mabaya, anapinga dhuluma, ni kuwakamata, kuwapeleka kwenye vituo vya polisi, ni kuwatafutia makosa ama kuwatesa kwenye vituo vya polisi na kuwapeleka magerezani. Hapana, hapana, hapana! Acheni kujichumia laana. Hakuna mtu yoyote anayefurahia mtu kuuawa, anayefurahia mtu kuteka mwingine, anayefurahia mtu kufanya maenezi, dhuluma, ufisadi. Huyo mtu ukiwa anafurahia, ujue ni shetani, furu shetani, tena zaidi ya shetani. Lakini mtu yoyote mwenye roho ya ubinadamu, mwenye utu, mtu ni utu, mtu ni ubinadamu, mtu ni utu, mtu asili yake ni Mungu, ni lazima moyo wake utauma, ni lazima utauma. Najua kwamba mshawahi kunipeleka pale kituo cha polisi, fanya yako, fanya yako, haya mambo mengine acha nayo, fanya yako. Hakuna mtu kufanya yake. Maandiko yanasema kila mmoja asiangalie mambo yake mwenyewe, angalie mambo ya mtu mwingine. Labda shetani ndio ataangalia kwake tu, labda shetani ndio ataangalia kwake, kwa sababu ya ubinafsi mlionao. Ndio maana mnasema kwamba fanya yako, angalia kwako, utakufa. Hapana, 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 hapana. Ni heri sana mungejifunza kutenda mema, ni heri sana mungejifunza kutenda mema kuliko kufurahisha sanamu ambayo mmelisimamisha ili kutimiza ubaya, kutimiza ubaya, kutimiza maumivu ya watu, wakiwepo watu wanalia, watu wanateseka. Nyinyi mmelisimamisha sanamu, mnalilinda kwa nguvu yoyote. Hapana, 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 hapana. Niwajulishe kwamba acheni vijana hao, acheni vijana hao, hawana kosa lote, hawana kosa lote, ndugu zangu, hawana kosa lote, hawana kosa lote. Mtu ukiona anapinga ubaya, anakwambia hakika unachokifanya ni ubaya, hakika unachokifanya huu ni ushetani. Huyo mtu anakupenda. Mtu anayekupenda sio mtu anayekusifia tu. Ukitenda vyema tutakusifia, ukitenda vibaya tutakukosoa na tutakwambia, kwa sababu kwa mujibu wa neno la Mungu, Mungu ametaka sisi tukukosoe kwa ubaya unaofanya, kwa ufisadi unaofanya, maenezi, dhuluma, mauaji, utekaji, ni lazima tutakosoa, lazima tukosoe.